So maandalizi yetu ni mazuri, tulitoka kushinda mechi iliyofuata, na kama nilitangulia nafikiri mkutano uliopita kwamba ule muda ambao ligi ilisimama kupisha mechi za kimataifa ilipatia nafasi nzuri ya kujiandaa vizuri. So ni kwamba tumejiandaa vizuri sisi kwa mechi ya kesho. Nafikiri mechi hazijaisha. So tuombe Mungu mechi zinazofuatia, na imani utamwona Ramadhani Kabwe. Kwa sababu kwanza nafundisha kwa kila mtu kumpatia nafasi. Huwezi kumjudge tu mtu through training. So unapompatia nafasi ndio unamjudge kama huyu anaweza kucheza kwa kiwango gani. So nina imani mechi zinazofuatia ama zilizobakia utamwona Kabwe bila tatizo lolote. Kabui. So mimi nasema tu marekebisho ni part and parcel ya football. Kuna vitu tutarekebisha na kila mechi na mpangilio wake. Kwa hiyo unaweza ona leo Kabwe anaanza, kesho anaanza nani, kesho anaanza nani, hiyo ni mpangilio wake. Lakini na imani Kabwe mtamuona tu kwenye goal na mabadiliko mengine ambayo wachezaji baadhi ambao tutajaribu kuwapa nafasi ili tuwaone.